Sababu nne za kumng'oa striker mzungu. Dejan, raia wa Serbia maarufu striker mzungu, jana Jumatano alitoa taarifa ya kuachana na Simba huku akisema sababu kubwa ni kukiukwa kwa makubaliano ya mkataba wake. Mbali na mzungu huyo kuitaja sababu hiyo, lakini Sport Extra katika uchunguzi wake limeibuka na sababu zingine nne ambazo zinataja kwamba zimechangia kwa kiasi kikubwa striker huyo kuamua kufikia hapo. Dejan ambaye alijiunga na Simba msimu huu alitoa taarifa hiyo kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram akisema, na nukuu, "Ninathibitisha kwamba mkataba wangu wa ajira umesitishwa kwa sababu za kukiukwa kwa haki zangu za kimkataba na klabu. Asanteni sana mashabiki wa Simba kwa sapoti na upendo mlionipa." Hizi hapa sababu nne ambazo Sport Extra limezibaini baada ya striker huyo kutoa taarifa hiyo. Ugomvi. Jumamosi iliyopita wakati Simba ikishinda bao 1-0 dhidi ya Malindi katika mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Amani Zanzibar, striker huyo alikwaruzana na kiungo wa kikosi hicho Agustini Okra, raia Ghana. Ugomvi wao unatajwa umekuja baada ya mzungu kudai alinyimwa pasi ya wazi na Okra wakati akiwa kwenye eneo zuri la kufunga bao. Ugomvi huo uliamuliwa na benchi la ufundi la Simba chini ya kocha Juma Mgunda. Baada ya hapo, inaelezwa kwamba striker huyo hakuwa na amani, hali iliyosababisha jana kufikia hatua ya kuondoka. 2. Kukosa furaha. Tangu anatua Simba, mzungu alionekana kutokuwa na furaha kulingana na mazingira aliyakuta, ikiwa ni mara ya kwanza kwake kucheza soka barani Afrika, tena kwenye nchi ya Tanzania. Kwanza hali ya hewa, pili miundombinu, kwa maana viwanja vingi kutokuwa rafiki kwake, ambapo Simba ilimtumia mzungu walipocheza uwanja Mkapa pekee, walipoenda Sokoine jijini Mbeya hakutumika. 3. Ufinyu wa nafasi. Ndani ya kikosi cha Simba amekutana na ushindani mkubwa wa nafasi ya kucheza kwa eneo lake la ushambuliaji ambapo hakutumika sana. Katika mechi 7 za kimashindano ambazo Simba imecheza msimu huu, ambazo moja Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara 4 na Ligi ya Mabingwa Afrika 2, mzungu ametumika kwa uchache sana, mechi 5 ambazo zote zilichezwa uwanja Mkapa, tena mara kadhaa akitokea benchi. Hakuna aliyocheza kwa dakika 90. Mechi hizo 5 ametumia kwa jumla dakika 83, ambapo Ligi Kuu Bara kacheza kwa dakika 55, Ligi ya Mabingwa Afrika dakika 7 na Ngao ya Jamii dakika 21. 4. Mabadiliko ya benchi la ufundi. Mzungu alisajiliwa kipindi timu hiyo ikinolewa na kocha Zoran Maki na inatajwa kwamba ndiye aliyependekeza usajili wake, lakini kwa bahati mbaya kocha huyo akaondoka baada ya mechi 3 tu. Kuondoka kwa Zorani na timu kukabidhiwa Juma Mgunda kumezidisha mabadiliko makubwa ya kutumika kwa striker huyo ambaye amecheza mechi moja pekee chini ya Mgunda kati ya 3 ambazo timu hiyo imecheza. Mechi hiyo ya Ligi ya Mabingwa Afrika ametumia kwa dakika 7. Muda mfupi baada ya Mzungu kutoa taarifa za mkataba wake kuvunjika, Sport Extra lilimtafuta mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kuzungumzia sakata hilo, ambapo alisema, na nukuu, "Kwa sasa siwezi kuzungumza lolote kuhusu taarifa hiyo kwa kuwa mwenyewe amefanya makosa katika uwasilishaji wa taarifa yake. Kama kulikuwa kuna shida yoyote alipaswa kuwasiliana na uongozi kwanza, hivyo uongozi utatoa taarifa rasmi kuhusiana na hilo hivi karibuni." Tangu ajiunge na Simba mwanzoni mwa msimu huu, Mzungu amefanikiwa kuichezea timu hiyo michezo 5 ya mashindano na kufunga bao moja dhidi ya Kagera Sugar kwenye Ligi Kuu Bara Agosti 20 mwaka huu.